Hi guys, mambo vipi? Mpo poa? Habari za kushinda, habari za jioni, in fact za usiku, maana saa hizi ni usiku. Asanteni sana kwa kusubscribe, kushare, kucomment channel yangu. Karibuni tena Kadala TV. Tunashukuru sana, tuna appreciate kwa nyinyi kutembelea video zetu, na ninyi kwetu sisi ni muhimu sana, tunawathamini sana. Bila nyinyi hatuwezi kupiga hatua yoyote. So you are because I am and I am because you are. So tunategemeana. Ninawapenda sana. Mungu awabariki sana. Kama kuku wako wanataga mayai, sio layers, broiler au saso. Kama kuku wako wanataga mayai, wamefikia hatua ya kutaga mayai, basi sikiliza hii video inakuhusu sana. Hata kama ni wa kienyeji, sikiliza hii video inakuhusu sana. Pay attention on this video kwa sababu nakwenda kukusaidia wewe ili kwamba uweze kupata mayai mengi kwa kuku wako. Leo tutakwenda kujadili kuhusiana na chakula au mchanganyiko wa chakula ambacho tunawapa kuku ambao wameshatimiza miezi miwili. Niliwahi kusema hapa kwamba mimi nawalisha vifaranga wa mwezi wa kwanza nawalisha starter mwezi mzima kwa saso na broiler. Mwezi wa pili nawalisha grower mwezi mzima kwa saso na broiler. Alafu wanapoanza mwezi wa tatu ndo naanza kuwapa mchanganyiko. Hapa leo nipo kukuambia ni vitu gani vya muhimu ambavyo unatakiwa uvitumie katika kuchanganya mchanganyiko wako wa chakula bora kabisa cha kuku wako, na waweze kula wakifurahie kiasi kwamba wasikumbuke kile ambacho wametoka kula cha kiwandani. Mimi chakula changu ninachochanganya nikiwapa kuku wangu, yani wanakifurahia hicho chakula na unaona wanastawi, wanastawi kuliko hata kile chakula cha kiwandani. Walishe hicho chakula chako wiki moja, alafu warudishie kile chakula cha kiwandani, utagundua tofauti yake. Wanakuwa hawakipendi kabisa chakula cha kiwandani. Labda kuna elementi za ladha ya chemicals zile, na wanapokuja kwenye hiki chakula kilichochanganywa na wewe au na mimi, wanakuta ni free to chemicals. Kwa hiyo labda hiyo test wanaipata na ndio maana wanakifurahia hicho chakula tunachochanganya. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Nipo hapa leo kukuambia ni vitu gani vya msingi ambavyo unaweza ukavitumia kuchanganya chakula chako, mchanganyiko ule mzuri, kwa sababu kuna mtu alinipigia juzi usiku, ni kutoka Buchosa sijui kati ya Buchosa au Bushosa, Mwanza huko Geita sijui. Alinipigia usiku akaniambia, naomba unisaidie vitu vya kuchanganya chakula ambacho wewe unawapa saso na broiler. Nipo hapa kwa ajili ya kumjibu, lakini nipo hapa kwa ajili ya wageni wote na pia wanakadala wote, timu nzima ya wanakadala, familia nzima ya wanakadala. Leo tuangalie ni vitu gani vya msingi tunaweza tukavitumia katika kuchanganya chakula chetu. Kwanza kabisa mimi huwa nachanganya pumba ya mahindi na pumba ya mpunga, nachanganya pamoja. Wengine wanaweza wakawa wanaishi mahali ambapo hakuna mpunga na hivyo hawezi kupata pumba ya mpunga. Utakuwa unatumia pumba ya mahindi peke yake. Iwe hivyo au iwe hivi ambavyo mimi nachanganya, zote sawa, ni hicho chakula tu cha kuchanganya. Sasa nikishakuwa na pumba yangu ya mpunga, kwa mfano vipimo vyangu, vipimo vya chakula ambacho unakwenda kuchanganya na zile ingredients zote na vile vichanganyio vyote, inategemea na wewe chakula unachanganya ni cha kiasi gani. Kwa hiyo siwezi nikakupa vipimo halisi. Mimi hapa sio mtaalamu sana wa mambo ya grams na nini, lakini mimi huwa napima kwa macho chakula changu. Nikiangalia ule mchanganyiko kwenye pumba ile niliyochanganya vinaonekana, kwa sababu kama umeweka mashudu, mashudu ya alizeti yanakuwa meusi. Kwa hiyo chakula kile utaona kimebadilika rangi kutoka kwenye ile unjano wa pumba imekuja kidogo na weusi. Kwa hiyo ile element, yani zile element ya vile vitu nilivyochanganya vikionekana, ninaamini kwamba mchanganyiko wangu uko sahihi sana. Lakini ninapimaje kiasi cha pumba na ule mchanganyiko wote kwa ujumla, vile vichanganyio vyote ambavyo nakuja kuchanganyia pamoja? Mimi nachukua gunia mbili. Kwa mfano nikichukua gunia mbili za mahindi, kwa sababu mimi nafuga makuku mengi, naweza nikawa na vyumba vyote vinne nimejaza kuku. Obvious, katika kuchanganya chakula nitachanganya chakula kingi, at least chakula wiki nzima au wiki mbili. Cha msingi ninachozingatia, pumba yangu lazima iwe kavu. Iwe kavu kabisa, isiwe mbichi. Ya mahindi na ya mpunga zote lazima ziwe kavu kabisa. Vichanganyio vyako na vyenyewe viwe vyote vikavu kabisa, kiasi kwamba hata utakapoenda kuhifadhi havitaleta uvundo. Vikileta uvundo tayari umeshaleta ugonjwa kwa kuku wako. Kwa hiyo sasa ambacho mimi nakifanya, Nikitumia gunia 2 za pumba za mahindi, nitachanganyia na gunia kama gunia la debe 10 ile nitapunguza debe kama 3 au 4. Nitachanganya na pumba ya mpunga gunia 7. Nikiwa na gunia 2 za mahindi, nitachanganya na pumba ya mpunga gunia 7. Pumba ya mpunga ina kazi 2 tu kwa kuku. Ya kwanza inasaidia kupunguza mafuta kwa kuku, kwa sababu pumba ya mahindi inaongeza mafuta kwa kuku. Kwa hiyo pumba ya mpunga inaenda kusaidia kupunguza mafuta na kujenga nyama kwa kuku. Kwa hiyo akipungukiwa yale mafuta, ile ya mahindi inakuja inamuongezea nyama nyama kwa kuku. Lakini kitu kingine cha pumba ya mpunga inakusaidia tu kupunguza bajeti, kupunguza gharama za chakula. Badala ya kuweka pumba ya mpunga ningeweka ya mahindi nyingi zaidi ya hiyo. Kwa hiyo ile inasaidia kusogeza siku, kupunguza gharama kubwa za chakula. Kwa hiyo vitu ambavyo ninakwenda kuchanganyia sasa, hiyo ni pumba ya mahindi na pumba ya mpunga. Nimesema nachukua gunia 2 za pumba ya mahindi, nachukua debe 7 za pumba ya mpunga. Hata 8 naweza nikaweka kwa pumba ya mpunga, kwa sababu pumba ya mahindi gunia 2 kwa debe 8 za pumba ya mpunga, hata ukiweka debe 10 bado pumba ya mahindi itakuwa imetawala kiasi kikubwa sana. Na hasa ukipata pumba ya mahindi sio mapepe. Kuna pumba ya mahindi nyingine ni mapepe ya kabisa, mepesi, yanapeperuka na upepo. Kuna pumba ya mahindi ile nzito, inachenga chenga, ina uzito, yani kuna gram katika ile pumba. Ndio ninayoizungumzia, sio mapepe pepe ya mpunga ya mahindi, hapana. Nazungumzia pumba ya mahindi OG, inachenga chenga, ni nzito, hata ukiishika hivi umeshika kitu. Ndio hiyo naizungumzia. Kwa hiyo ukichanganyia sasa pumba ya mpunga na pumba ya mahindi, unachukua vile vichanganyio vyako. Kwa mfano mimi sasa nikiweka gunia 2 za pumba ya mahindi na debe 8 za pumba ya mpunga, nitachukua mashudu kilo 15. Andika, chukua daftari lako, andika. Nitachukua mashudu kilo 15. Nitachukua dagaa kilo 15. Sasa ninaposema dagaa, unaweza ukachukua dagaa au ukachukua uduvi. Mimi binafsi nakushauri chukua uduvi kama unapatikana kwako. Dagaa wanasaidia sana magonjwa kwa kuku, hasa ya kuharisha damu. Unajua dagaa ina miba miba, lakini ina uchafu uchafu. Kwa hiyo inaenda kumuathiri sana yule kuku. Kwa hiyo utakuwa unatibu sana, unatibu sana kuku wako. Kumbe ni dagaa ndo wanaleta bakteria, wana bakteria dagaa. Unajua dagaa pia ukiwaweka kidogo tu wanavunda, hawakawii kuvunda. Sasa sijui huo unga wa dagaa umeuchukua wapi na umekaa kwa muda gani kwenye magunia, umehifadhiwaje? Kama una uvundo uvundo, magonjwa kwa kuku yatakuwa ni kila siku, na utashangaa mbona nimechanganya chakula vizuri, mbona kuku anaumwa tu? Ni kwa sababu ya dagaa. Kwa hiyo nakushauri sana, kama unaweza kupata uduvi, basi badala ya dagaa weka uduvi. Kwa hiyo nimesema mashudu kilo 15 kwa pumba ya kiasi changu nilichokutajia. Alafu dagaa kilo 15. Weka chokaa kilo 5, chokaa kilo 5. Alafu weka mifupa kilo 5. Tunaelewana jamani? Nimekwambia uchukue daftari, ukae hapo alafu uwe unaandika hivyo vitu. Kuku wako akiwa ameanza kutaga, nazungumzia wale kuku wako ambao wameanza kutaga, wakiwa wamefikia umri wa kuanza kutaga, katika huo mchanganyiko utaweka na supa kuku. Kuna kitu kinaitwa supa kuku kwa wale wanaokaribia kutaga, unawapa supa kuku pia unachanganya hapo. Sasa kwa hicho kiasi cha chakula changu mimi nitaweka supa kuku kilo 4 kwa sababu mfuko mmoja ni una kilo 2, inauzwa 5,000. Kwa hiyo nitachukua pakti zile 2 ndio nitaweka pamoja. Ukichanganya ile supa kuku haina madhara kwa majogoo, lakini ina accelerate utagaji kwa kuku wako. Wanataga vizuri, wanataga yai zuri, afu eggshell yake inakuwa ngumu, ute wake unauona mzito na kiini chake ni yellow kabisa, njano kabisa. Tunaelewana hapo? Nimetaja mashudu kilo 15, uduvi kilo 15, chokaa kilo 5, mifupa kilo 5. Bado tunaendelea. Utachukua supa kuku kwa sababu wanataga. Kama hawajafikia hatua ya kutaga, ni vile wameingia tu mwezi wa 3, usiweke supa kuku. Vichanganyio vingine vyote utaweka, lakini supa kuku usiweke. Lakini kama wameanza kutaga, weka supa kuku. Weka supa kuku. Ukiscroll down kwenye video zangu nimeonyesha kabisa na cover la supa kuku lipoje, limeandikwaje pale juu, utaliona limeandikwa kabisa supa kuku. Supa kuku ya Kiswahili, hawajaandika kwa Kiingereza. Supa kuku ya Kiswahili ni nzuri sana kwa kuku wanaotaga.
Kwa wewe ambaye ulikuwa unaniuliza kuku wangu ili watage, niwalisheje, mbona sijui hivi, basi tumia Super Kuku kwenye mchanganyiko wako. Lakini usisahau kuweka DCP. DCP ni muhimu sana kwa kuku wanaotaga, kwa kuku wasiotaga, kuchanganya kwenye mchanganyiko wako. DCP sasa kipimo chake ni kidogo sana, kilo 1 ni kidogo sana. Kwa wingi wa chakula changu mimi hicho ambacho nachanganya nilichokutajia hapo, unatakiwa uweke super uweke DCP ya chenga chenga hilo kilo 4. DCP ya chenga chenga kwenye chakula hicho kilo 4. Alafu utakapoanza kulisha utanunua pia DCP ya unga kwa ajili ya kuwawekea kwenye maji. Kwa nini tunatakiwa tuwawekee DCP? DCP ndio inayoimarisha cover la yai. Inaimarisha cover la yai. Lakini pia DCP inasaidia kuku wasidonoane wenyewe kwa wenyewe. Alafu pia DCP inasaidia kuku wasile mayai. Kuna tabia chafu ya kroila na saso. Wakishaanza kugundua kula mayai, hautaokota yai. Vile wewe unaingia kuokota yai, wao walishaliwahi zamani, wameshalipasua, wameshagawana haraka sana. Kwa hiyo itakusumbua sana. Kwa hiyo DCP inakuokoa kwenye hayo maeneo. Wenyewe wakianza kutafunana, wanavutana mpaka utumbo. Wanaanza kutafunana huku nyuma kwenye kutolea kinyesi, wanadonoana huko, madamu yanamwagika mpaka usoni huku, lakini wakifanikiwa kutoboa huku nyuma wanavuta utumbo, utakuta utumbo nje, kuku kafa. Ni kwa sababu ya kukosa madini ya calcium. Ndio maana kule tumeweka chokaa, tumeweka mifupa, lakini huku lazima ununue DCP ya chenga uchanganyie kwenye mchanganyiko, alafu ununue DCP ya unga ili uwe unawekea kwenye maji masaa yote. Tunaelewana jamani? Ukishaweka hiyo DCP yako sasa, kipimo cha DCP ni wewe kulingana na idadi ya chakula chako. Mimi nimekutajia vipimo hivi kwa kiasi cha chakula changu. Wewe pia inabidi ukadirie. Mimi siwezi kukuambia kilo ngapi utaweka kwa kilo ngapi. Mimi sio mtaalamu sana kwenye hilo eneo, lakini wewe angalia unavyochanganya vinaonekana onekana, hata kama ni kwa mbali. Ukiona vinaonekana onekana, hicho chakula ni sawa kabisa. Mara chache sana, mara chache sana, yani pengine mara 2 kwa mwezi unaweza ukawa unawekea na chumvi. Lakini kama unataka uchanganyie kabisa kwenye hiyo pumba, usiweke chumvi hiyo tunayokula au hiyo ya mawe tunayokula. Kuna chumvi inaitwa chumvi ya nguruka. Unanunua ile chumvi ya nguruka, unachanganyia kwenye huo mchanganyiko wako. Mimi hapa nikitaka kuchanganya kwenye hizo gunia 3 kasoro, nitachukua tu robo kilo ya chumvi ya nguruka. Ile chumvi ni kali mno. Ni kali mno. Utashangaa, sasa nusu robo kilo kwa gunia 3, my friend, hiyo chumvi ni kali kuliko ambavyo unafikiri. Kwa hiyo unatumia na chumvi ya nguruka unaweka pale. Huo mchanganyiko mimi nataka nikwambie, au kuku watakula mpaka mwenyewe utashangaa. Ni mchanganyiko mzuri sana na ni chakula bora sana ambacho kuku wako watakula na utawaona wanabadilika, wanabadilika kabisa. Lakini lazima unapoiangalia pumba yako ukiichota hivi, mashudu utayaona, nguruka utaiona. Nguruka unaweza usione, lakini ile dagaa au uduvi unauona, machokaa yale huwezi kuyaona, lakini zile DCP unaweza ukaziona, kwa sababu DCP ya kuchanganya kwenye chakula ni chenga chenga. Super Kuku nayo ni unga, hautaweza kuona hivi kwa macho. Kama wanataga usisahau Super Kuku, lakini kama hawatagi usiweke Super Kuku, utawakomaza haraka au kuku pengine baadaye watakuletea madhara. Kwa hiyo unaweka kama kuku wako wameanza kutaga. Huo mchanganyiko nataka nikwambie ni mchanganyiko super. Kama una bustani, mboga mboga nazo ni muhimu sana kwa hao kuku wako. Mboga mboga za majani ni muhimu mno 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 kwa hao kuku wako. Watastawi mpaka mwenyewe utashangaa. Kwanza ukiingia bandani hutaki kutoka. Hivyo ndo baadhi ya vitu ambavyo nimevikumbuka kwa sasa ambavyo natumia kuchanganya chakula kwa ajili ya kuku wangu. Mchanganyiko ambao nimeubuni mimi mwenyewe, sijaiga kwa mtu. Nimeubuni mimi mwenyewe na naona unanifaa sana sana. Ndio maana na wewe nakuletea hapo. Ukifuata hivyo utafanikiwa sana kwenye chakula cha kuchanganya. Lakini unapochanganya hicho chakula kuna kitu kinaitwa ile dawa jina lake bwana sijui ni la Kijerumani, sijui ni la Kiingereza, hata linanisaulisha sana. Kuna dawa moja ya unga ipo kwenye kopo.
Ile dawa inaitwa, nitakuletea hapa nikikumbuka jina lake, au nikifanikiwa kupata lile kopo nitakuletea hapa. Ile dawa unaichukua unachanganya kwenye ule mchanganyiko wa chakula, ile dawa inaenda kutibu. Sio dawa hizi sachi, ni kama ni virutubisho chakula hivyo, unachanganya kwenye ule mchanganyiko wako, unaenda kuua bakteria wa kwenye pumba. Kwa sababu ile pumba ile jamani, tunakonunua wote tunajua pumba ile sio salama. Ina macontamination kibao, wanakanyaga, mahindi yanatiwa dawa, kuna mavitu kibao kwenye pumba ya mahindi. Kwa hiyo unachukua ule mchanganyiko, unachukua ile dawa, ni poda fulani hivi, unachanganya kwenye ile pumba yako pile wakati unachanganyia mchanganyiko wako unachanganya na ile dawa. Nitawaletea tu siku nitaipata, nitakuja nitakuletea hapa. Basi ukichanganyia ile ni dawa inaenda kuua bakteria wote kwenye pumba yako, kwenye chakula chako. Unachotakiwa tu kuhakikisha kama umeweka dagaa, dagaa wako asiwe na unyevunyevu, asiwe wamevunda. Kama umeweka pumba, hiyo pumba isiwe imevunda, isiwe mbichi. Hiyo dawa itaenda kufanya vizuri sana kuua hao wadudu. Kuku wako hawatakusumbua. Hawatakusumbua. Zaidi sana ni miezi, kuangalia tu miezi. Wamevuka miezi miwili, wameanza mwezi wa tatu. Okay, hapa sasa natakiwa niwape chanjo ya minyoo, niwape kinga ya minyoo, niwape kinga ya typhoid. Sio unasubiri kuku mpaka anaumwa, unasubiri kuku mpaka analegea miguu. Kule kulegea miguu kule kunasababishwa na kukosa madini ya calcium. Kuku akianza kukaa chini ananenepa, lakini hawezi kutembea, anakaa chini. Leo amekaa wawili, kesho watatu, kesho kutwa wanne, mwisho wake unalisha wakiwa wamelala wamelala mpaka wanapunguza uzito, wanakufa. Ni kukosa madini ya calcium. Kwa hiyo ndio maana tunaweka ile DCP. Ni muhimu sana kwenye chakula, kwenye mchanganyiko wako. Tunaambiwa chakula cha kiwandani tayari kina DCP ya kutosha. Hatujui, mimi na wewe hatujaenda kiwandani, hatujajua ingredients gani wanaweka. Lakini pale tu utakapoanza kuwapa chakula chako cha kuchanganya, wawekee DCP ya kutosha. Kama unawalisha chakula cha kiwandani mpaka mwisho, basi nunua DCP, changanya na hicho chakula cha kiwandani ili kuwaongezea calcium waweze kustawi vizuri sana. Kuku anapofikia miezi mitatu ndo anaanza kuparalyze miguu, kupooza miguu. My friend, DCP ndo habari ya mjini, itakusaidia sana kuwakinga au kuku wako. Nilikuja na hilo tu kwa leo ili kukukumbusha na kuwajibu wale ambao hawakuwahi kusikiliza hili somo waweze kujua ni vitu gani tunavitumia katika kuchanganya mchanganyiko wetu wa chakula cha kuku pale wanapokuwa wamefika miezi miwili, wanaanza mwezi ule wa tatu. Lazima uwe mwaminifu kwenye hivyo vichanganyio, lazima uwe mwaminifu kwako wewe mwenyewe ili kwamba hao kuku wasije wakakuingiza hasara baadaye. Kumbuka chakula ni gharama, hivyo vichanganyio navyo ni gharama. Kwa hiyo ni wewe sasa kuwa mwaminifu kwako wewe mwenyewe ili kwamba usipate shida na uchumi wako usiporomoke ukafuga alafu huoni faida. Wewe mwenyewe ndio uwe makini. Mimi nawapenda sana. Ninachokuomba tu kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, usisahau kusubscribe. Naomba tu unisapoti kwa kusubscribe channel yetu, kwa kuview channel yetu. Hebu view, ukiona tangazo ulisikilize liishe, alafu uendelee na video yako. Naomba usiskip please, nakuomba sana usiskip. Hiyo tu ndo support ambayo naiomba kutoka kwako. Angalia video mwanzo mwisho. Kwa kufanya hivyo chaneli yetu itakuwa na kukua na kukua. Mimi nipo hapa kwa ajili yako kukuletea mambo mazuri sana. Nawapenda sana. Kadala TV, tutaonana wakati mwingine. Ciao.